Serikali ya kaunti ya Marsabit itawalipa wanafunzi wa nyanjani maarufu kama interns mishahara ya miezi 2 kati ya miezi 7 na ambayo hawajapokea. Haya ni kwa mjibu wa mwenyekiti wa kamati ya utawala katika bunge la kaunti ya Marsabit ambaye pia ni MCA wa wadi ya Karare, Joseph Leruk. Akizungumza na Radio Jangwani kwa njia ya simu, Leruk ametaja kwamba wanafunzi hao watapokea malipo hayo kati ya Jumanne na Jumatano wiki ijayo baada ya mratibu wa bajeti kuidhinisha swala hilo.
Ile ambayo watalipwa next week, latest Tuesday, Wednesday, ni vouchers ya 2 months out of the 7 months. Hizo vouchers zingine yote pia iko in the process of paying, lakini sasa zile imekuwa approved ambayo watalipwa next week Tuesday, Wednesday ni 2 vouchers ya 2 months, na sisi kama county assembly tutafuatilia na wataendelea kupata pesa yao yote before September. Wakati contract yao itakuwa terminated, pesa yao yote itakuwa imelipwa. Atakuwa analipwa 2 months, hivyo ni mpaka itaisha. Pesa yao iko, haijapotea. The problem was your legality between the recurrent and the development fund.
Aidha, Leruk amewataka wanafunzi hao kutohofia wala kuandaa maandamano kama ilivyokuwa imedhamiriwa na badala yake kusubiri hadi wiki ijayo.
Msiwe na wasiwasi hata kidogo. By Wednesday kama mjalipwa pesa yenu ya 2 months na itakuwa ina flow, mko na sababu ya kupata wasiwasi ama kustrike, ama pia sisi kama assembly tutachukua ile hatua ambayo inatakikana tuchukue, because pia tukiviolate their fundamental right is not good here, na iko ile pia labor laws na pia iko ile sheria ina protect our for their services. So nimeweka hiyo kama representative of the people ya kwamba if that process fails on Wednesday tutachukua ile hatua inatakikana kuchukuliwa kama county assembly.
Kuhusiana na kero la ukosefu wa vitambulisho katika wadi ya Karare, Leruk amepongeza hatua ya rais kufutilia mbali zoezi la kuwapiga watu msasa maarufu kama vetting, akitaja kwamba lilikuwa linatumika kuwanyima wengi vitambulisho licha ya wao kuwa wana Marsabit. Ameahidi kushirikiana na ofisi ya DCC ili kuhakikisha kwamba wananchi wanapata stakabadhi hiyo muhimu kupitia mbinu ya kuwatembelea mashinani.
Mtu kutoka Songa ama kutoka Lei ama Karare ama Ulaula, na wengine ni wakongwe, wengine hawana hiyo nguvu ya fare to and fro. By next week nimeongea na wa DCC Mr. Saruni, tutakaa chini na chief yetu tuone venye ya kufikia wale wajiwezi katika locations yote tatu, ya kwamba let us have a mobile registration of ID. Kwa kila wiki tuwe na mobile ili ya kutembelea watu kutoka mashinani, Songa location, Karare location, Ulaula location.
Nikiripotia Shajara ya Radio Jangwani, jina langu ni Isaac Waihenya.